Kwa maana ya watu wa TARURA, hongereni sana. Mheshimiwa Kwezi na watu wa TARURA mmetuletea milioni 300 kutengeneza barabara iliyowashinda wabunge wote waliopita kutoka kijiji cha Usimba kwenda Konasita kwenda Igombe kwenda Urambo. Sio kazi haba. Wananchi wangu wameitikia kuchimba visiki, wamekubali kuungana na nyinyi kwa ile asilimia 20 ya kuchangia ili kuhakikisha tunakwenda kufungua ukanda au mfereji wa kiuchumi kutoka Urambo kuja Igombe kuja Usimba, hali ambayo itawafanya watu sasa wachangamkie fursa mbalimbali zinazoendelea.
Nimpongeze meneja wa TARURA kwa kweli, kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna kazi ambayo inaendelea kufanyika kata ya Kashishi kwenye barabara mbili ambazo tumepata fedha, barabara kutoka Kashishi USONDI Konane, barabara kutoka Kashishi Iyombo inayounganisha na wilaya jirani ya Uyui. Kuna mitambo ambayo wananchi kule wanasema hawajawahi kuiona tangu wazaliwe. Hongera sana meneja wangu wa TARURA kwa mitambo ambayo mpaka sasa hivi wananchi wanashinda barabarani wakiangalia hiyo mitambo, kwa sababu matengenezo yanayofanyika kwa barabara hizo wengi kule wanasema sio TARURA TANROADS, lakini sisi tunaojua ni TARURA.
Na tunapoona katika timu kubwa namna hii, nipende tu kuwahakikishieni kwamba fedha zote zinazoletwa kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara, kama sisi wataalamu wakala wa barabara vijijini wilaya ya Kaliua tutazisimamia ipasavyo, na kuna fedha ambayo itakayopotea na itakayofanyika vinginevyo. Hatua ambayo tumefikia mpaka sasa kwa kushirikiana na mbunge pia, so baada ya kurudi awamu ya pili alituuliza tumefikia wapi. Hatua ambayo leo tunayoisubiri ni barua kutoka TARURA makao makuu ya kuturuhusu tuendelee na mchakato wa manunuzi kwa ajili ya kuwapata wakandarasi, lakini pia kwa ajili ya kuanza hatua za usanifu, kwani maagizo ya mwanzo ilikuwa ni kufanya usanifu wa awali ambao ndio tulifanya tukawasilisha mahitaji halisia. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni barua kutoka TARURA makao makuu kwa taarifa za wiki hii ambazo mbunge wetu wa jimbo hili anazijua kwa sababu tumewasiliana naye. Barua ile ipo Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwa sababu fedha zinatoka kule, wanasubiri sasa kuwajibu TARURA ili nao watuletee maelekezo ili tuweze kuanza kazi hiyo. Na kwa maelezo ya kamishna wa Wizara ya Fedha, nadhani alichokisema kwamba kufikia wiki ijayo tutakuwa tumeshaipata hiyo barua. Mheshimiwa Balikeka wakati ya Zugimlole, yeye naye ametoa pongezi kazi za roho Usimba wakati tunawasilisha bajeti ya mwaka 22/23 nadhani yenyewe ilikuwemo, lakini kwa mwaka huu wa fedha imo, ila changamoto tuna barabara tatu lakini sambamba na barabara Kaliua Ulikoroni na Pemba nadhani aliuliza makamu mwenyekiti, hizi barabara zote zimo kwenye mpango wa mwaka wa fedha 21/22, lakini changamoto ambayo tumeipata, hizi barabara tumetangaza karibia mara tatu zikawa zimekosa wakandarasi, pamoja na kipande cha mita 400 cha barabara kwa ajili ya kutengeneza kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tulichokifanya juzi ilikuwa mkoani, tumeweza kuwaita wakandarasi wa kanda hii angalau waweze kuomba hizo kazi, kwa sababu mkoa wetu wa Tabora kama ulivyo, tuna wakandarasi wachache wenye mitambo hasa wa kufanya kazi za lami. Kwa hiyo kwa sababu barabara hizi zimeunganishwa na mita 400 kwa ajili ya kutengenezwa kwa kiwango cha lami, ndiyo maana zileta shida katika upatikanaji. Wengine walitenda juu zaidi, lakini kulingana na fedha iliyokuwa imetengwa ni kidogo kwa sehemu fulani. Kwa hiyo natumaini wiki ijayo tunaweza katika mazungumzo ambayo tumezungumza nao tunaweza tukapata.